Yes, kama ilivyo kawaida ya msanii wa biro wa kazi Wasla, jamaa anajiita The Leader, amekuwa akizungumza sana mambo ya burudani na trending zote za burudani ambazo zinaendelea sasa hivi kwenye industry. Amekuwa akifunguka pia na kufafanua mambo kibao. Sasa kuna moja kati ya kitu pia ambacho Wakazi amekizungumza siku za hivi karibuni. Yeye bwana ametupa karata yake kuwa Zuchu ni mkali kuliko Abigail Chams. Ulikuwa ni mjadala ambao unaendelea kupitia Twitter. Kuna mtu alisema kwamba Abigail Chams ni mkali kuliko Zuchu. Sasa kitu ambacho amekipinga Wakazi, au sio? So Wakazi alisema kwamba Abigail Chams ana vitu fulani hivi ambavyo ni special, anapiga vifaa, ana uwezo wa kupiga vifaa, lakini pia bilingua, anazungumza lugha tofauti tofauti, lakini pia anaizungumza vizuri hiyo lugha, muonekano mzuri akiwa mbele ya kamera na vitu kama hivyo, lakini ana strong support system kutokea kwenye family pia, kama unavyofahamu sasa hivi yuko Sony Music na vitu kama hivyo. Ila alichosema kwa Zu, Zu ni mkali. Tofauti na hivyo vyote ambavyo Abigail Chams ako navyo, lakini ukija kwenye upande wa kuimba bwana Zu yeye kamnyoshea mikono, ama bidada Zuchu amemnyoshea mkono. Alizungumza na kusema kwamba yani kuna mtu kasema Abi ana talent kuliko Zuchu, nikasema nadhani Abigail Chams ana higher apex. Higher apex ni zile potential ambazo nimekuambia hapo, kwa mfano kupiga vifaa, bilingua, kuwa bilingua, kuzungumza lugha tofauti tofauti, lakini pia bado ana umri mdogo, na ana strong hiyo support, unafahamu. Akaendelea kwa kusema sababu ya sifa hizi alizonazo, ila kwa sasa Zuchu ndio malkia wa hii kitu. Yeye akasema kwamba Abigail Chams ni mkali tu kutokana na hizo sifa ambazo ako nazo, ila ukija kwenye upande wa hii game Zuchu ni malkia wa muziki. Kwa hiyo huo ndio mtazamo wa Wakazi. Wewe pia tuambie mtazamo wako ni upi kati ya Abigail Chams na Zuchu, nani ni mkali hasa ikija kwenye swala la kuimba, kudeliver, kuandika, in terms of everything ambayo inahitajika kwa sasa kwenye industry. Bwana, hapa ni VOT ANT. Hakikisha umesubscribe.